Guys, it's your girl Fay na leo niko maeneo fulani Embakasi. So guys, leo nimetafuta mrembo fulani, mmekuwa mkiniulizia sana pale kwa YouTube, mmeniulizia Anita mali yako. Sasa nimeweza kumtafuta atuelezee story yake mali yako cause nini huyu dema amepotea sana kwa YouTube channel yake na alikuwa mgonjwa. By alikuwa ICU. So ningetaka atuelezee vile ugonjwa ilimfikisha ndio akalazwa ICU. Sasa uko poa?
Eh, niko fine.
Eh, hebu changamka bana, changamka.
Ushilazimisha kucheka.
Lazima tucheke. Ukiingia kwa show yangu lazima tucheke bana.
Unajilazimisha kucheka tu juu si utaki.
Unajua mafans wamekuwa wakiniuliza mbona umepotea kwa channel yako, umepotelea wapi? Sasa ningetaka utuambie mahali umepotelea na imekuwaje yani.
Sivyo unajua nilikuwa msick.
Ya, mi najua lakini mafans hawajui.
So nilikuwa msick watu wangu.
Yes. Naongelesha mafans hapa.
Like nimekuwa msick and si niko fine. Aki, si uko fine kabisa but naendelea fiti. Naona naendelea at least sahi.
Ah, hiyo iko better, iko better.
Yeah.
Tunashukuru Mungu.
Mm.
Because huyu dem amekuwa msick na kuna zile video zenye zilikuwa zinafanyika pale kwa mtandao, niliweza kuwatch nikaona huyu dem kuna vile alikuwa anajaribu kunisaidia. So pia mi nilishukuru Mungu na pia ningetaka kumwomba tu msamaha kwa iliyofanyika na nimwambie sio mimi. So ulisikia ile story bana?
Yeah, manze.
Ilikuwa aje?
Unajua, okay, sasa sijui niseme aje juu. Unajua kwanza mimi nikikuangalia like naona sana najaribu kuimagine Fay nilikuwa nimekaa na yeye last time huko na Fay mwe.
Ah, huyu sahii ni Fay wa ukweli, Fay mwenye ameokoka na mwenye anampenda Mungu. Hiyo mambo ingine nayo tuliacha, tumeweza kuombewa pale na daktari akasema haikuwa kupenda kwangu pale. Unaona?
Yeah, so najaribu kuimagine Fay wa hiyo time alikuwa Fay mwingine.
Alikuwa mwash, alikuwa ameshtua.
Wa hata tu mi hadi sitakangi kukumbuka.
Mi bedhaa niliona hizo video nikalia. Nililia hadi niliambia Debra na Brighton nililia. Vile
But sina uko fine.
sahii niko fine, nimeokoka, niko tu fit.
Na venye ulikuwa mkali. Hadi hapo ukiniambia Anita, unakuja kuniongelesha ni mtoto mdogo hadi hujajua kukupanguza.
Sahii niko fiti, namshukuru Mungu, but hiyo ni kitu ilifanyika na ikapita. So hiyo tushasahau, si unaona? So sahii usiniogope.
Ah, sikuogopi.
Yeah, sahii si unajua tu kubaya.
Wajua hadi hiyo time sikuwa nakuogopa.
Sa hebu turudi kwa ugonjwa vile umelazwa hosi juu. Umelazwa hosi kitu kama 2 weeks. Nilipiga simu yako ikashikwa na mamako akaniambia huwezi ongea uko ICU. So ningetaka utuelezee vile imekuwa na vile
Okay,
ulijipata aje hosi.
like unaona kuna hii video nimetoa 14 days ago.
Yes.
Before nitoe hiyo video, nakumbuka nilisimama mbele ya watu nikawaambia niko msick. Hiyo time nilikuwa bado before niwaambie niko msick, nilikuwa nimemaliza like one month kaa sijashoot.
Yeah.
So hiyo one month hapo hivyo wiki moja nikalazwa hosi. Naelewa hiyo wiki sasa nikasikia nimekuwa at least.
Pole pole.
Sasa nikakuja nikashoot hapo ka video. Juu hiyo time nilikuwa nadhani nimepona.
Wewe nilikuwa nimeshtuka, napiga simu yako inashikwa na watu wa home kwenu.
Like after
Mtu wa kwanza kushika alikuwa mamako, akaniambia uko msick sana huwezi ongea. So nikamuuliza penye uko, akaniambia ulikuwa Machakos.
man nilikuwanga hosi Macha.
Yeah.
Hiyo si inaitwa Bishop Kioko.
Yes.
Yeah, hapo ndo nilikuwa nimelazwa. And nini, saa after nimetoa hiyo vida hizo 13 days hapo hivyo, saa hizo masiku zingine sijui nini ili happen tena, nikakuja nikajipata hosi.
Hey, pole pole sana, pole.
So like hizo days in between hapo hivyo, hiyo video nimetoa hizo 13 days na one month, like nimetoka tu hosi juzi. Yeah, mi sijui like ni ile kumwamini, of course kidney yangu ndo ilianza shida kidogo pole.
Hata unaonekana hauko sawa, but tunakuombea, tunazidi na kukuombea sana.
By that siyuko fine kabisa. Ni ile tu kuvumilia. Unaona?
Yeah.
Yeah, navumilia but I thank God naendelea tu fiti.
Yes.
So yeah. Mi sijui like nini ilifanya niache. Nilikuwa na shida ya kupumua.
Yeah.
Yeah, so hiyo ndio ilifanya nikaongezewa nini,
Pole sana. So guys, mmeweza kusikia story ya Anita pale, hakupotea kwa mtandao, si haikuwa kupenda kwake, alikuwa msick, alikuwa amelazwa hosi Machakos, nini? Ya Bishop Kioko, but saa hii anaendelea poa. Si uliniambia unarudi hosi next week. So tuzidi na kumwombea huyu mrembo wetu apone ndio arudi kwa YouTube channel yake. So guys, mi nawapenda. Kama hujaweza kusubscribe, subscribe, tunawapenda. Hebu ambia mafans kitu ya mwisho.
Okay, mi kitu naweza waambia ni like guys, mnajua nawapenda sana. Like nawapenda, napenda kila mtu and mniombee sana like nipone tu, siendelei
Yeah. Tunakuombea, tunakuombea.
pole kabisa.
Yes.
I'll be back. Nitarudi tu kwa channel yangu.
Soon atakuwa anarudi pale kwa channel yake. Kama hujaweza kusubscribe kwa channel yake, enda usubscribe Anita Bernard. So guys, bye bye. Tupatane tena kwa next video.